Tukuza Yesu, tukuza, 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 tukuza Yesu, tukuza, tukuza. Unachezaga wapi wewe? Nione watu wanaoruka kwa Yesu, watu wanaoruka kwa Yesu. Tuone, 1, 2, 3. Ruka, ruka, ruka. Ruka juu, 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 ruka juu. Vigelegele.
Shangwe kwa Yesu kwa Yesu. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Ale kamati, kamati, kamati. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. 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 Ametamalaki huku na huku, utukufu na nguvu. Yesu
Tamleta kwa staili fulani hivi. Mumwache mhubiri atangulie pamoja na mwangalizi. Msimgonge lakini tumsindikize. Studio tuletee mhubiri.
Bariki, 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 bariki.
Haleluya. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Ni jioni njema, wakati wa jua kupunga. Mahali hapa Mungu yupo. Amina. Mama vigelegele. Piga tena makofi mengi ya kilo kwa Bwana Yesu. Tuko mahali hapa jioni ya leo kumuinua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wetu ambao tumeuombea na kuuandaa kwa muda mrefu. Bwana ametupa kuiona siku ya leo. Makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba.
Nisaidie kupiga makofi mengi kwa mwangalizi wetu, mchungaji wangu, rafiki yangu, mchungaji Frank Mtui. Nisaidie kupiga makofi mengi kwa ajili. Haleluya. Watu wa King'ongo, haleluya. Watizedi, haleluya. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, mwangalizi wangu Mchungaji Frank Mtui pamoja na baraza la wazee kwa kuniamini na kunipa tena mwaliko huu. Nilipokea kwa unyenyekevu toka nilipopewa mwezi ule wa 6 nikiwa pale Arusha kwenye juma la Pentekoste. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia asante kwa rafiki yangu ambaye tulifunga ndoa mwezi mmoja miaka 25 iliyopita. Tulipishana wiki moja tu. Yeye alitangulia, mimi nikafuata, tukiwa vijana wa CAs pale Kinondoni. Rafiki yangu Pasco William, naomba upunge mkono. Wengine nasema yuko wapi? Huyo hapa anayechukua. Tuko live na NYTV.
Kwa hiyo tunarusha mkutano huu uko kwenye simu yako na popote ambapo sauti inasikika, tunaomba ujiunge pamoja nasi. Bwana asifiwe. Sisi tunajua Mungu ametutoa mbali sana na huyu rafiki yangu. Na nimshukuru Mungu sana kwa baba yetu aliyetulea. Kiona ninasimama nina baba Daktari Rogate Zakayo Swai kutoka pale Kinondoni. Yeye ndiye ambaye nilipokea mikononi mwake kubatizwa mpaka kupata mke hadi kuitwa, nimetokea Kinondoni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo. Jamani, nisaidie kupiga makofi kwa baba yangu mzuri huko aliko, askofu wangu Rogate Zakayo Swai. Nampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika utumishi wangu. Baada ya kusema hayo, mwangalizi wangu ameshaniombea na nitangaze kwamba hizi ni wiki za furaha. Hii ni wiki ya furaha, hizi ni siku za matendo makuu ya Mungu. Tegemea mambo makubwa sana. Wewe unayenisikia kutoka mbali ama uliye karibu, sikuja peke yangu, nimekuja na Yesu Kristo wa Nazareti, na yupo kutenda miujiza. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume, nakipenda sana kitabu, sura yake ya 10. Tasoma mstari ule wa 34 hadi 44. Hadi 44. Anasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Naomba yaje hapo hapo. Mstari wa 35, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilolipelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mliolijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo akihubiri Yohana, aliohubiri Yohana habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi iliyo njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi, katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu. Naomba nirudie mstari wa 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye. Baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu, akatuagiza ili watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu walio hai na wafu. Mstari nitaishia mstari wa 43, anasema huyo manabii wote hushuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Narudia mstari wa mwisho, huyu manabii wote humshuhudia ya kwamba kila kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Naomba nisome mstari katika kitabu kile cha nabii Isaya, Isaya sura yake 53 Kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Anasema katika Isaya 53, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mti mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana wala hana uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala tukumhesabu kuwa kitu. Hakika, mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Naomba tuseme wote, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana ayabariki maneno yake. Watu wa Mungu, haleluya! Watakatifu wa Bwana, haleluya! Niko mbele zako ambazo Mungu amenipa hizi siku 8. Nina habari njema sana, na ujumbe wa jioni ya leo umebeba kichwa kinachosema habari njema za Yesu Kristo. Habari njema za Yesu Kristo. Kama unampenda Yesu, ningetamani ushangilie, maana hizi habari njema ninazipenda. Hizi habari njema ni habari nzuri sana. Hizi habari njema, wapendwa, zilibadilisha maisha yangu miaka zaidi ya miaka 30 sasa. Hizi habari njema zimebadilisha maisha yangu. Ndiposa jioni ya leo najisikia vizuri kuzisema hizi habari njema, najisikia vizuri kuzitamka hizi habari njema. Haleluya, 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 haleluya. Mpendwa, uko hapa kwa sababu kuna siku moja ulisikia habari njema. Unapendeza, unaingia na kutoka, unakula, kwa sababu siku moja ulisikia habari njema. Na wacha nikwambie, dunia hii watu wamechoka kusikia habari mbaya. Dunia imejaa na habari mbili tu, sema habari mbili tu, wala hakuna jipya katika uso wa dunia. Haleluya, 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 haleluya. Habari ya kwanza inaitwa habari mbaya, inaitwa habari mbaya. Kila kukicha kuna habari mbaya kwa jirani, kila kukicha kwenye mitandao kuna habari mbaya, kila kukicha unapokea simu inazungumza habari mbaya, ukigeukia kushoto wakutana na habari mbaya, ukigeukia kulia habari ya mjini ni habari mbaya. Ukiwa kwenye daradara watu wana ujasiri kuongea habari mbaya. Haleluya, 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 haleluya. Kila kona. Tena nikwambie, Watu, ajabu ni hii, watu wa TZ wanapenda kusikia habari mbaya kuliko kusikia habari nzuri. Ninakutoa kwenye hilo wimbi ya kwamba jioni ya leo sina habari mbaya, kwamba jioni ya leo sina habari za mauti, kwamba jioni ya leo sina habari ya kujinyonga. Wanyaru, hatujinyongi tena, hatunywi komoni tena, hatunywi kambule tena. Habari mbaya leo sina. Nimekuja kwa siku 8, nina habari njema, nina habari njema, habari za mwanaume wa wanaume, Simba wa kabila la Yuda aliyeshinda kifo na mauti. Anasema nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimekufa. Hizo ndizo habari natamani kuzinena. Aliyekuwa amekufa anaongea. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliomsulubisha msalabani akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Anainuka tena, anainuka tena, anasema nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Ninamhubiri aliyeshinda kifo na mauti. Kifo kilishindwa kumshika, mauti ilishindwa kumshika. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Alimwokoa Kangalawe, alikuokoa na wewe, alibadilisha maisha yako, atakubadilisha, atakugeuza, utaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Halo, watu kwenye mioyo yao wamebeba habari za watu wengine. Sema amen. Nampenda Yesu. Wakati amefufuka, sema amefufuka. Wanakutana wanawake, wanasemezana. Hebu sema wanasemezana. Anza kuongea na moja moja. Anasema wanasemezana, wanatembea wanasemezana. Halafu wanaposemezana hawacheki, wamekunja sura zao, wanakasirika, wana maumivu. Halafu Yesu ghafla akaingilia kati. Nimemwomba Bwana wa mabwana aingilie kati tatizo ulionalo. Nimemwomba Bwana aingilie kati shida ulionayo, aingilie kati watoto ulionao, aingilie kati masomo ulionayo. Nimemwomba Bwana atulize sudhuruba. Nimemwomba Bwana afute machozi. Nimemwomba Bwana ainue vilivyokufa, afufue vilivyokufa, arejeshe yaliyopotea. Inawezekana, inawezekana. Simuhubiri babu wa Kangalawe. Halo, simuhubiri babu yangu wa Kangalawe. Alikufa miaka na miaka Mufindi, tukazika. Ninamhubiri Yesu Kristo aliyeumba mbingu, aliyeumba mbingu, aliyeumba mbingu na nchi. Alafu anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Hebu jipige pige kifua kidogo, mwambie mwenzako wewe ni mali ya Yesu. Halo, wapende wasipende, wao ni mali ya Yesu. Biblia inasema akaekutana na wale jamaa wa mama, akawauliza, mnapotembea mnasemezana habari gani? Mnaongea habari gani? Hata mlipokuwa kwenye daladala mmeongea walokole habari fulani fulani. Hata wakati tumekaa hapo kuna mtu umeongea na mtu mwenzako. Yesu akawageukia, mnaongea habari gani? Mna story za nani? Walikuwa na story za aliyekufa, Walikuwa na stori ya waliomtundika msalabani, walikuwa na habari za waliomchoma ukuki ayayaya ubavuni. Anakuja na habari nyingine, anakuja na habari nyingine, anasema mnasemezana habari gani? Kusema muangalie mwenzako usoni, mwambie vipi wewe? Wewe mgeni hapa TZ, wewe mgeni? Habari mbaya mbona zimeenea mtandaoni? Ayayaya. Walokole msitishwe na habari mbaya. Tuna habari njema kwenye biashara, tuna habari njema kwenye ndoa, tuna habari njema kwa yaliyoshindikana, tuna habari njema. Haleluya. Akawauliza, kwani mnasemezana nini? Wanamwambia, kwani we mgeni huelewi habari za yule mwanaume mcha Mungu tuliyempenda, tuliyemtarajia? Inawezekana ulikuwa na kamchepuko kako kamekusaliti. Nina habari njema, yuko asiyesaliti watu. Ninawezekana ulikuwa na kajamaa kalikwambia kana kuzimiaga zimikiaga, kana ugonjwa kifafa kifafa, na habari njema ni hizi, yupo anayekufia, alitoa damu yake, alitoa uhai wake. Jioni ya leo, jioni ya leo, mpate yeye, mpate yeye. Anasema ni habari gani? Ni yule Yesu waliyemuua wakamtundika, na alisema eti amefufuka. Wanaongea na aliyefufuka. Mwambie mwenzako, usione vile nilivyo, mimi si wa kawaida. Aliyeokoka yeyote si wa kawaida. Hatujabeba mauti. Anasema ndani ya vinywa vyenu nimeweka uzima, nimeweka mauti. Wengine wanatoa mauti, madhabahu hii inatoa uzima, inatoa uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Na Yesu 3:10-17 3, uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Tuli mgati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Tuli mgati mwa Yesu tukwinoma. Na iveve wingile winome. Na iveve wingile. Haleluya, haleluya. Watu wana habari ulivyokuwa umeshindwa miaka iliyopita kule Manzese, ulivyokuwa unapiga chang'aa, unapiga mbege, unapiga ulanzi. Wana habari za kule ulikotoka. Waambie sio yule wa zamani. Haleluya! Habari zimebadilika, habari zimebadilika. Kangalau wa miaka 90 sio huyu wa miaka 2025, ni mwingine. Kwa nini ni mwingine? Kwa nini ni mwingine? Yesu anasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Walokole, big up, haleluya, haleluya. Habari za Yesu. Alafu maliziaga mwe Yesu Kristo wa Nazareth. Anaitwa mwingine hapa Peter Anthony Mwakangalawe. Inanoga hiyo. Sisi tunaitwa watoto wa Mungu na kaka yetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Tukiwa ndani yake hakuna wachawi kutuloga, hakuna vipepo kufua dafu kwetu. Haya. Yupo Yesu jioni ya leo. Yupo Yesu jioni ya leo. Nabii Isaya anasema habari tulizozileta, habari tulizozileta, nani amesadiki? Nani amesadiki? Hatujaleta habari za nyumbani kwangu, sijaleta habari za dini yangu, sijaleta habari za shangazi, sijaleta habari za ukoo, nimeleta habari za Yesu. Sijaleta habari za dini, sijaleta habari za siasa.
Nimeleta habari za mfalme, za mfalme, za mfalme, za mfalme, za mfalme wa falme, za Bwana wa mabwana. Unajua ulokole hatufi. Watu wanielewe. Pasco chukua vizuri, si hatufi. Sisi hatufi. Na ukitaka usife okoka. Kwa nasema uongo? Sisi tunalala. Walokole wote sisi tunalala. Kwani tena kila siku unafanya mazoezi basi. Nalala, unaamka asubuhi. Raha mstarehe. Hata leo utalala, utaamka unafanya tizi siku ikifika. Wala tuogopi. Haleluya. Kwani Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sema amen. Sisi tunalala, maana kulala kwetu tuna matumaini. Mwanaume wa mwanaume muda si mrefu anakwenda kushuka, atashuka na parapanda. Biblia inasema nao waliolala katika Bwana watafufuliwa, watafufuliwa. Naomba usimame pale ulipo, watafufuliwa waliolala. Hajasema waliokufa, waliolala katika Bwana. Sema amen. Mimi zimebadilisha maisha yangu. Mwaka wa 90 na ngapi? 92. Kinondoni Revival, viwanja vya Biafra. Nilipoziamini zilibadilisha maisha yangu. Kwa mbegu njema natoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umenituma jioni ya leo nizilete habari njema, habari za ukombozi, habari za msamaha, habari za kuwekwa huru, habari za kufunguliwa, habari za kuponywa, habari za kurejeshwa matumaini mapya, habari za kurudishwa kwenye ile ahadi ya mwana wa Mungu. Ninakualika Roho Mtakatifu kwa habari ya mama huyu, kwa habari ya baba huyu. Ninaomba uwepo wako, ninaomba nguvu zako. Msaidie yule mama pale, msaidie yule mama pale. Wachache tu wamsaidie. Wewe endelea kufunika macho, endelea kufunika macho yako, endelea kufunika macho yako, endelea kufunika macho yako, maana Yesu hataki uendelee kuteseka. Endelea kufunika macho yako. Huko mahali hapo nasema mhubiri, sitaki unicheleweshe. Ninamtaka Yesu, ninamtaka Yesu aingie moyoni mwangu. Anasema tazama, nasimama mlangoni, nabisha hodi, nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake. Inua mkono wako jioni leo, unasema namtaka Yesu. Inua tu mkono pasipo aibu, kuna muujiza wako jioni leo. Inua tu mkono wako binti yangu, inua tu, kuna nguvu za Mungu hapa. Nisaidieni watoto wa Mungu hapa. Inua tu mkono wako pale, usishuke tu hapa mbele. Kuna neema ya Bwana inaachiliwa kwako. Sogea hapa mbele, unasema namtaka Yesu, ninamtaka Yesu. Ni swala ya kuyaponya maisha yako, ni swala ya kuyaponya maisha yako. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Mwambie jioni yako hii ni jioni yako. Hata kama una shida kiasi gani, imekaa kwako muda gani, yuko Yesu jioni ya leo ataondoa. Baba mwangalizi apewe moja, mwinjilisti Rehema apewe moja, kamanda apewe moja hapa. Alafu nifuatishe sala hii. Umefanya vizuri sana. Hebu mwambie mtu amefanya uamuzi mzuri sana. Ongea naye, mwambie umefanya uamuzi mzuri sana. Mwambie ni uamuzi wa baraka. Mwambie ni uamuzi utakaobadilisha historia ya maisha yako. Sawa. Sasa mnifuatishe sala hii kutoka ndani ya moyo wako. Kutoka ndani ya moyo wako. Takupa shuhuda nyingi Yesu alivyofanya mahali na mahali. Sasa ni zamu ya eneo hili kutenda miujiza. Naomba useme maneno haya kwa unyenyekevu mkubwa. Ungana pamoja na sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Nimetambua kwamba unanipenda.
Nimetambua kwamba Unanipenda.
Na naomba Yesu, unisamehe dhambi zote nilizotenda, ninazokumbuka na nisizokumbuka.
Na naomba Yesu unisamehe dhambi zote nilizotenda,
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Na kuomba Yesu uliandike jina langu katika kitabu cha uzima milele.
Nakuomba Yesu Katika kitabu wa uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante
Yesu, wewe huna upendeleo. Huna upendeleo. Na kuomba jioni ya leo, kutana na hitaji langu na shida iliyonileta hapa. Naomba Yesu unifungue niwe huru katika jina la Yesu. Amen. Sasa naomba hapo nyuma tutengeneze mstari mwingine. Mzee wa kanisa Judith, saidia hapo kuwepo na mstari mwingine kwa nyinyi hapo hapo tunahudumia hapa. Huyu mhudumu muulize kama na jambo lake pia atakiwa kuombewa. Nataka wenye shida wengine kama wapo hapo, sogea huko mbele. Hapo dada, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha Judith hapo. Kama una shida hapo kwa mama yangu, mama mwangalizi. Na nyinyi wanakwaya wazuri wa Kimara ni Kimara, nyosheni mkono hapo, mlivaa nyeupe nyinyi sio wapi? Nyosheni mkono. Haya, njooni mwenye shida hapo, mstari mwingine hapo. Tunataka tuombe na watu wote kwa pamoja sasa hivi. Sogea hapo. Sogea tuombe na wewe. Sogea tuombe. Kuna baba yangu hapo, rafiki yangu amevaa miwani na kuelekeza. Maana sasa katika jina la Yesu.
Andololo.
Tuombe sasa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaharibu nguvu ya utendaji kwa kila yule mwovu ambaye amekamata kifua, kifua cha mama huyu, kifua cha mama huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hamisha nguvu kuonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Weka mikono juu ya watoto wa Mungu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Ninasimama mbele zako Bwana. Nasimama mbele zako Jehova. Baba jioni leo. Baba jioni leo. Baba jioni leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninavunja na kuharibu, ninavunja na kuharibu kila kazi ya yule mwovu shetani, ninaharibu kwa jina la Yesu.
Subiani achia. Nakata achia. Maimuna achia. Kila iliyomkera achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wasaidieni.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuwa huru katika jina la Yesu, kuwa huru katika jina la Yesu, kuwa huru katika jina la Yesu.
Wasaidieni watu wetu. Kwa jina la Yesu. Wasaidie mwabebe miguu wake. Mwabebe aje huko mbele. Pepo achia kwa watoto. Pepo achia kwa watoto. Pepo achia kwa watoto. Pepo achia kwa wanawake.
Baba, Mungu mwenye uwezo, onekana kwa ajili ya dada huyu
Pepo mchafu achia. Bebeni wanawake mko wengi. Hizo pepo zikimbie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
inayomtesa, uchungu aliyokuwa nao moyoni, mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchungu aliokuwa nao, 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 toka, achia, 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 achia.
Vifungo achia. Vifungo achia. Vifungo achia. Mapepo achia. Uchawi achia. Uchawi achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asogee hapa. Asogee kulia huko. Kwa jina la Yesu. Wasogee wanawake wamchukue binti hapa. Kwa jina la Yesu.
Uwe huru sasa, uwe huru sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe huru sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Waombezi waongezeke ndani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mateso, mateso katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nazichomoa ndoto mbaya ziondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea uzima.
Hallelujah.
Mwangalizie.
Hallelujah.
Karibu baba. Ziko baraka kwa ajili yao. Ziko baraka kwa ajili yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wabariki na kuwatunza. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Sema amen. Tulia hapo hapo, usiondoke. Nyinyi wote na wahudumu wengine ongezeka.